Wizara isimamie kwa karibu Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, yani NIDA, kuhakikisha kuwa inatekeleza majukumu yake ipasavyo, ikiwemo kuongeza kasi ya uandikishaji na ugawaji wa vitambulisho vya taifa kuendana na mahitaji. Mbili, serikali ifanye mapitio ya sheria ya parole ili kubaini changamoto za kisheria zinazoathiri ufanisi na lengo la wafungwa la kutungwa kwake kwa madhumuni ya kufanya marekebisho. Tatu, wizara ifanye tathmini ya mfumo uliopo kwa usajili wa jumuiya za kidini kwa lengo la kuona kama mfumo na utaratibu uliopo unakidhi mazingira ya sasa, ambapo kumekuwa na jumuiya nyingi ambazo zimesajiliwa lakini zinaendesha shughuli zake kinyume na malengo yaliyokusudiwa. Nne, serikali iandae mkakati maalum wa kuwatafuta, kuwatambua na kuchukua hatua kwa wakimbizi walio nje ya makazi na makambi ya wakimbizi. Fungu 93, Jeshi la Uhamiaji. Moja, Jeshi la Uhamiaji liandae mpango wa ujenzi wa uendelezaji wa miundombinu ya Chuo cha Uhamiaji Rafael Kubaga kilichopo Kichakamiba, Mkinga, Tanga. Kufanya hivyo kutasaidia kutenga fedha na kuendeleza ujenzi kwa kuzingatia mpango huo. Mbili, serikali iendelee kutekeleza mkakati wake wa kuwarejesha makwao wafungwa wa wahamiaji haramu waliomaliza kutumikia vifungo vyao na bado wapo magerezani. Tatu, serikali iliwezesha Jeshi la Uhamiaji kupata vyombo vya usafiri ili kuwabaini wahamiaji wasio na vibali na kuwachukulia hatua stahiki, ikiwa ni pamoja na kuwalipisha ada husika na faini. Nne, serikali iandae mkakati wa kuliwezesha Jeshi la Uhamiaji vifaa vya kisasa ikiwemo kupata boti kwa ajili ya kufanya misako na doria katika mwambao wa Bahari ya Hindi ambayo imekuwa ni njia kubwa ya kupitisha wahamiaji haramu. Tano, serikali ichukue juhudi za makusudi za kudhibiti mianya njia zisizo rasmi zaidi ya 1000 katika mikoa mbalimbali ya mipakani. Kufanya hivyo ni sehemu ya jitihada za muda mrefu za kudhibiti uingiaji na wahamiaji haramu nchini. Sita, ujenzi wa ofisi za Jeshi la Uhamiaji unaoendelea katika mikoa mbalimbali nchini uzingatie upatikanaji wa eneo kubwa lenye kukidhi mahitaji ya sasa na baadaye na jengo linalokidhi matumizi ya vifaa vya kisasa na teknolojia. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kushukuru kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kuwasilisha taarifa hii. Aidha, nawashukuru wajumbe wa Kamati ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama ambao maoni, ushauri na ushirikiano wao umewezesha kukamilisha kwa taarifa hii. Naomba majina yao kama yalivyoorodheshwa katika taarifa hii yaingie kwenye taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wajumbe wa kamati napenda kutumia fursa hii kumshukuru Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni Mbunge, Naibu Waziri Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini Mbunge, Katibu Mkuu ndugu Kaspar Mmuya pamoja na watendaji wote wa wizara kwa ushirikiano na mchango wao katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu ya kikanuni ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho lakini si kwa umuhimu, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihambi NDC, Katibu wa Bunge kwa kuratibu vyema shughuli za kamati ya Bunge. Aidha, nawashukuru Kaimu Mkurugenzi wa Idara ya Kamati za Bunge ndugu Michael Chikokoto NDC, Mkurugenzi Msaidizi ndugu Gerard Magili na makatibu wa kamati hii ndugu Omar Magwiza na Bi Victoria Mizengo wakisaidiwa na Bi Rehema Kimbe kwa kuratibu vyema shughuli za kamati na kuhakikisha taarifa hii inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba Bunge lako tukufu lipokee taarifa hii ili lijadili na likubali kuidhinisha makadirio na mapato ya matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja na naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Mkundi kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kwa maoni na mapendekezo ya kamati mbele ya Bunge, tunakushukuru sana. Pia nimpongeze mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Peter Kawawa, Mheshimiwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Vincent kwa kuwashirikisha wajumbe vizuri kwenye kamati yenu. Asanteni sana. Waheshimiwa wajumbe wa Bunge, tuendelee na mjadala sasa ulio mbele yetu ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi. Na orodha hapa ya wachangiaji, tuanza na Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, atafuatiwa na Mheshimiwa Mwantum Dau Haji, Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi ya kuchangia kidogo katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Masauni na naibu wake Mheshimiwa Sajin, lakini na timu yao yote. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuilinda nchi yetu na kulinda mali za wananchi na kwa kuonyesha msimamo wa kutetea wananchi wake, hususan nikitolea mfano kwa jinsi alivyochukua hatua za haraka Kwenda kupeleka usafiri Sudani Kusini na kuwachukua wanafunzi wa Tanzania ambao walikuwa kule na kuwarudisha nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe pongezi pia kwa trafiki wa Zanzibar. Trafiki wa Zanzibar wamekuwa trafiki marafiki. Trafiki wa Zanzibar unaweza ukamfata hata kama umepotea njia akakuelekeza nenda njia fulani. Trafiki wa Zanzibar anaweza akakusimamisha akakwambia usipite njia hii na foleni, pita njia hii. Trafiki wa Zanzibar anaweza akasimama kwenye zebra akasimamisha magari akatoka mwenyewe kwenda kushika wanafunzi au watoto kuwavusha mpaka upande wa pili. Lakini kuna maeneo mengine tumeona trafiki yuko kwenye zebra lakini haangalii kusimamisha magari ili watu wapite. Macho yake yako kulia, anaangalia daladala linalokuja litafanya nini ili nipige mkono. Kwa hiyo hiyo pia Mheshimiwa Waziri uiangalie kwenye baadhi ya matrafiki wako hawako sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze pia trafiki wa Chanika. Chanika kuna kiongozi yuko kule anakaa, si vizuri kumtaja nafasi yake, lakini huwa anakwenda. Lakini kituo kile hakina raida ya kuongeza misafara. Unakuta kwamba wanatumia tu mikono na taa, na wakati kiongozi mkubwa sana huwa anaenda kule. Sasa naomba wizara yako iangalie kupeleka raida kwa polisi wa Chanika. Barabara ile ni kubwa, ina maroli mengi, ina mabasi mengi. Sasa ni vizuri basi tuangalie usalama zaidi wa viongozi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitoe pongezi kwa polisi, kwa jeshi la magereza. Kwa sasa hivi wanatumia vizuri nafasi za wafungwa. Zamani tulikuwa tuna kazi tu ya kuwalisha na kuwavalisha nguo, kazi hazionekani. Sasa hivi tumeona kwamba maofisi mengi na vituo vingi vya magereza, majengo yanajengwa, kuna maholi, kuna nini, magereza wanafanya kazi. Unajua kweli huyu sasa akitoka hapa akishajifunza kitu anaenda kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaniona mtu wa pongezi sana. Natoa pongezi sana kwa sababu haya yanayofanyika yanaonekana. Nipongeze jeshi la uhamiaji katika utaratibu mzima wa utoaji passport kwa sasa hivi, kwa maana hati za kusafiria. Zamani ukitafuta hati ya kusafiria, yani unahangaika kama unatafuta kumtoa mtu figo ukaike kwako. Sasa hivi passport ukisema dakika 2 unaambiwa baada ya muda fulani ndio uchukue. Na tumeiona hiyo Dodoma, tumeiona hiyo Dar es Salaam. Japo kuna maeneo mengine yana matatizo kidogo, basi niombe mwasaidie hususan katika masuala ya kompyuta. Nikitolea mfano katika mkoa wa Iringa. Mkoa wa Iringa kompyuta zao za kizamani mwarekebishie, mwape za kisasa, na maeneo mengine ambayo bado yana kompyuta za kizamani ili waweze kufanya kazi zao vizuri, watu wapate passport mapema. Kwa sababu kuna wakati mwingine passport unapata kidharura dharura, sio kwamba kila mtu anayechukua passport kwa ajili ya starehe zake. Kwa hiyo niwapongeze kwamba mmeboresha kwa sasa hivi. Lakini pia nitoe pongezi kwa trafiki wa Makumbusho Dar es Salaam. Yule kijana anajituma, ile kazi inaonekana kaipenda na ameingia pale kwa dhati. Anaongoza magari kwa mbwembwe, watu wanapita pale wanamtunza. Lakini nafikiri kuna wengine wameenda kwenye upolisi hawana jinsi, ili mradi tu niende nizibe pengo. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda au mapolisi kweli wanaenda huko muangalie huo upolisi wanautaka au wamekwenda tu kwa sababu ni kitu kingine cha kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa polisi wetu pamoja na pongezi zote tunazowapo, kuna maeneo ambayo wanatupa kero. Unaanza na kingamuzi, basi akimshika mmoja mwenye 90 yatapita magari hata 20, wote wanaonyeshwa kingamuzi 90 tu, 90 hiyo hiyo haibadiliki, wanaonyeshwa hiyo hiyo. Kama hivyo vingamuzi vibovu vikatengenezwa au vinunuliwe vipi? Lakini lingine, wana mchezo wa kujificha hawa, utaona tu ghafla kakurupuka kwenye miogo. Sasa wewe bwana shamba huko kwenye miogo alifuata nini? Kaa barabarani tukuone, kama kuna tatizo tusimame tukwambie, bwana tusaidie hapa. Kuna mwingine anamtaka trafiki amuulize hivi kutoka Gairo mpaka Manyoni kilomita ngapi? Lakini yeye yuko kwenye miogo, ghafla tu anaingia, ili mradi tu uvushe spidi. Lakini lingine, wana ucheleweshaji usiokuwa na sababu. Wanaweza akasimamisha mabasi ya abiria, maroli, manini, afu mwenyewe anakaa anachati pale, anasubiri dereva au konda atoke amfate pale akamuulize. Sasa mnawatia hasira madereva, wakitoka pale wanatoka spidi, matokeo yake tunasababisha ajali mbele. Ni afadhali anapomsimama aongee naye pale pale, wamalizane pale pale, kama kuendelea na safari aendelee, kama ni kumwandikia amwandikie, badala ya kumsimamisha muda mrefu na kumpotezea muda. Lakini kuna matrafiki wako wengine walevi, asubuhi tu wanalewa. Mimi nimekutana nao Morogoro, kanisimamisha, nimesimama, kaniuliza hii namba ya wapi?
Nikamwambia hii namba usajili wa Zanzibar. Akauliza nitajuaje kama Zanzibar? Dereva wangu akamjibu akamwambia, si unaona bendera hiyo ya mbunge? Ananiambia bendera hata mimi ninayo kiunoni. Lakini kutokana na harufu yake nilivyomsikia nikajua mlevi, nikamwambia achana naye tuondoke. Umeona? Sasa walevi kama wale mwangalia asubuhi asubuhi, sio mnawapangia kazi huko barabarani, wanatuletea vituko. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo kuna kazi nyingine ambazo zinakuwa kioo cha jamii, wakiwa polisi, wanajeshi kwa ujumla, kuna walimu, kuna madaktari, hata wabunge. Yaani ni kazi ambazo zinaenda watu wanakuangalia kioo cha jamii. Sasa tunaposikia polisi yuko katika ule mchezo, kwa kweli mnatutia mashaka. Unasikia mtoto kalawitiwa au kabaka, unamchukua unataka umpeleke polisi, alafu kumbe unasikia polisi mwenyewe ndio wale wale. Mnatukatisha tamaa na mtatugombanisha, kwa sababu ukishamchukua mtoto alolawitiwa ukampeleka kwa polisi, kumbe polisi mwenyewe ndio yule yule, anakuona mbaya wewe ulompeleka yule mtu. Kwa hiyo mimi naomba maadili kwenye jeshi la polisi na wengineo liangaliwe kwa kina, kwa sababu licha ya kutia aibu mnatukatisha tamaa, alafu baadaye mnatuambia oh, mbona mnamalizana wenyewe kijamii jamii huko huko nyumbani. Sasa huko polisi tukienda kama mambo yenyewe ndio inakuwaje? Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote niseme kabisa pongezi nyingine kwa waziri na Mheshimiwa Rais. Nyumba za askari sasa hivi nyingi zimeboreshwa tofauti na zamani. Zamani mpaka tunajiuliza, yani chumba kimoja wanapishana kwa mapazia, unajiuliza wanapataje watoto pale. Lakini sasa hivi tunashukuru nyumba za maaskari zimekuwa nzuri, zinaheshimika, mmewapa staha, muongeze nguvu. Yale maeneo mengine ambayo hawajapata nyumba basi wajengewe, waendelee kuwa na staha. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo bado ninapendekeza vifaa zaidi vinunuliwe vya kisasa kwa ajili ya askari wetu. Naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Mwantumu Dau Haji atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa na hali ya uzima na afya, lakini niwashukuru na wabunge wenzangu wote waliokuwemo humu katika hili bunge tukufu hii leo na tuweza kunipigia makofi kwa wingi hivi sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais wangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wake mkubwa anaofanya katika wizara zake zote. Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu amjalie huyu bibi, amuondolee kila la shari, amjalie kheri, amuondolee nakama, amuondolee husda, amuondolee ubaya, amuondolee kila jinsi la uadui katika kiwiliwili chake na katika safari zake, na ampe kheri na busara katika uongozi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuendelea niwapongeze mawaziri wangu wote. Mheshimiwa Masauni nampongeza sana kwa wizara hii, ni wizara yake, wizara mama ameijaa, na hakuna waziri mwingine katika wizara hii kama si yeye Masauni. Lakini pia nimpongeze na naibu wake hivi sasa hivi ambaye ni naibu Sagini. Naibu Sagini nimpongeze, nilimuomba hapa katika swali langu tuende kwenye saiti zangu za mkoa wa Kusini Unguja. Mheshimiwa Sagini hakurudi nyuma, alisema nitakwenda na wewe na nitakwenda kufanya kazi moja baada ya moja. Nimshukuru naibu waziri Sagini. Tulikwenda Kizimkazi na tukazifanya zile kazi za Kizimkazi, na hatimaye leo hii katika utekelezaji wao uliosomwa hivi sasa hivi na Mheshimiwa Waziri, nimeona mafanikio ya wizara yetu tuliokwenda kule na Mheshimiwa Sagini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Sagini tulikwenda kuangalia kwanza kituo cha Kizimkazi kilikuwa kinajengwa upya, na kituo kile kwa bahati kimeshakumalizika na hivi sasa kinaendelea kufanya kazi, isipokuwa tu kituo kile kina wafanyakazi ambao waliotolewa katika kituo chengine wakapelekwa kituo kile, bado hawajapata mafao yao. Wamepelekwa pale kufanya kazi, hawajapata mafao yao, Na mpaka sasa hivi wanalalamika sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawajapata maposho yao ya kutoka kule na kuja kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wafanyakazi hawa walokuwa wamepelekwa pale mafao hawajapata na wanataka mafao yao. Kwa hiyo naiomba serikali wale wafanyakazi waliopelekwa pale wa polisi kwenda kufanya kazi katika kituo cha Kizimkazi wapewe mafao yao na wapewe mahitaji yao wanaohusika katika kuhamishwa kule kuja pale ili waweze kufanya kazi vizuri. Na naomba hivi sasa hivi Mheshimiwa Waziri, unapokuja kuwaindi hapa utuambie kwamba lini utawapatia mafao yao ili na sisi wananchi tuweze kufaidika kwamba wale watu tayari tarehe fulani watapewa mafao yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuendelea Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitengo cha wanawake katika wizara.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwantumu, kuna taarifa.
Atalindia dakika zangu, nilindie dakika zangu.
Mheshimiwa Mwantumu, kuna Mheshimiwa Saashisha, taarifa fupi.
Asante, nitaka tu kumpa mama yangu kwamba mheshimiwa anayechangia kwamba si Kizimkazi tu wana askari wanaodai mafao. Kule Hai kuna wanaodai arrears, posho zao ambazo ni stahiki zao za msingi. Kwa hiyo nilikuwa namuongezea tu kwamba mheshimiwa waziri akatazame stahiki za askari wa majeshi yetu yote ili walipo wanafanya kazi kubwa na muhimu sana kwa taifa letu.
Asante sana. Mheshimiwa Mwantumu, taarifa unaipokea?
Nimepokea kwa mikono miwili mwanangu huyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kadhi zinatoka hizo kwa wengine, baadhi ya vituo vingine. Kwa hiyo tunaomba hivi sasa hivi hili suala lifanyike. Kwa kuendelea, Mheshimiwa Waziri, kuna kitengo cha polisi katika wizara hii ya mambo ya ndani. Kuna kitengo cha polisi cha kina mama. Kitengo hichi kina mama wanapokuwa wajawazito, wengine wanakuwa wanachukua likizo zao mapema, lakini kabla ya kujifungua bado hawa watu wana likizo zao. Mara moja ile likizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakatwa. Ikisha kukatwa ile likizo, anapewa likizo yake ya uzazi siku zake 40. Akimaliza arejeshewe likizo yake ya kawaida, basi anakuwa harejeshewi tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kadhia ipo inayofanyika katika kitengo hichi, na kipo hichi kitengo, na ndio maana mimi hapa sasa hivi nakizungumzia. Kwa hiyo tunaomba kina mama walokuweko katika kitengo hichi wakimaliza likizo zao za uzazi wapewe likizo zao za stahiki zao ili waweze kuwalea watoto wetu vizuri, maana na wale tunawategemea kesho kutwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuendelea kuna vituo ambavyo tulivyokwenda na Waziri Sagini Makunduchi Zanzibar, tulikwenda kuangalia kituo cha polisi daraja C ambacho cha Makunduchi kino thamani ya kujengwa milioni 110. Lakini pia kuna kituo cha polisi cha Dunga C milioni 110, 110. Lakini kuna kituo cha polisi daraja C Dunga Mitini Kusini Unguja kino shilingi ya milioni 48. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hivi hapa nilikuwa navipigia kelele sana katika bunge lako hili tukufu kwamba hivi vituo vilikuwa vibovu na vichafu, na hivi sasa hivi bado hatujapata mstakabali mzima wa vituo hivi kujengwa kwao, isipokuwa nasikia tu kituo cha Makunduchi kishaanza kuzungushwa mabati. Ndio utekelezaji ambao tunautaka, kishazungushwa mabati ili kwa kuendelea vituo hivi vikujengwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba hivi vituo vitekelezwe vizuri na vijengwe vizuri ili wale polisi na wao wapate katika vituo vizuri vya kufanyia kazi zao, kwa sababu wanaazima azima vituo tu wanakaa kama kule Makunduchi kuna nyumba nyingine mbovu zinavuja, nazo zitengenezwe. Kituo cha Dunga wamehamia Dunga huku, wanataka na wao wamaliziwe kituo chao ili warudi kule kwa kawaida waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa kuendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna Kuna milioni 1 na kuna milioni 110 na kuna milioni 44 hizi ambazo zitakazo kwenda kujengewa
Asante sana Mheshimiwa Mwantumu, malizia mchango wako.
vituo. Namalizia, kuna vituo vinataka kujengwa maholi. Kwa hiyo nashukuru kwamba vimeonekana na pia vitakwenda kujengewa, vifanyiwe vituo hivi vya kuweza kupatikana kumbi za kuweza kufanya mikutano yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sina zaidi, naunga mkono hoja 100%. Asante sana kwa wizara hii ya mambo ya ndani.
Asante sana.